Oya, wauni wana namba zao zinaitwa, wanangu wana namba zao zinaitwa, masela wana namba zao zinaitwa. Oya, kuna wengine hawana namba inachokoza kitimtim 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 kitimtim. Aya.
Bana, hata sisi hapo wenyewe tunajionea namna gani ambavyo yeye mwenyewe binafsi Diamond Platnumz anapambana kuhakikisha kwamba anawaletea mashabiki zake kile kitu ambacho ni kizuri. Hii ikiwa ni kama ishara, yani utazani kama ndo anakuja kwenye mziki, kumbe alishakuwepo kwenye mziki na yeye hapo ni number 1 trending siku zote katika nchi ya Tanzania tangu mwaka 2009 mpaka 2025 unavyomuona leo Diamond Platnumz, nafasi hiyo amekuwa akigombania mpaka kwa hivi sasa. Ni vizazi vinazidi kukua kulingana na kwamba watu wengi ambao walimfahamu kuanzia 2009 mpaka katika siku hii ya leo bado amezidi kukamata namba zile zile. Leo ngoma yake basi baada ya kurelease video masaa 12 yaliyopita imeweza kufikisha watazamaji 525,000 katika mtandao huo wa YouTube. Hii ikiwa kama ishara kwamba msanii huyu bado nguvu yake ni kubwa sana. Na ngoma aliyoiachia basi ni mithili ya Singeli. Wengi wamezidi kupendezwa na hichi ambacho Diamond Platnumz amekiachia, na ipo wazi ni mziki ambao unatakiwa basi uzidi kupewa kipaumbele katika nchi ya Tanzania, kwa sababu Grammy hawajui mziki wa Tanzania mpaka kwa hivi sasa. Wao wanachokiamini ni kwamba Tanzania mziki wao ni wa kukopi kopi, na ndio maana tuoni wasanii kutoka katika nchi ya Tanzania ambao wamekuwa nominated katika tuzo za Grammy. Yani na ndio maana Diamond Platnumz ameanzisha mfumo huu wa Singeli. Usishangae akaachia tena ngoma nyingine ya Singeli, na mwaka huu utakuwa ni mwaka mrefu sana. Yawezekana hata mwakani 2026 Diamond Platnumz jina lake likawa limetajwa katika vipengele vya nyimbo za mpya za Singeli. Grammy wanataka kurecognize mziki wa Tanzania. Ebana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.